Yeah, bwana, mara kadhaa Mwijaku ameonekana akionyesha jitihada za kutaka kurudisha penzi la Harmonize pamoja na Kajala, na jitihada hizo Mwijaku ameweza kuzizungumza kupitia sehemu tofauti tofauti, kupitia press conference ambazo amekuwa akizifanya na waandishi wa habari, lakini pia kupitia page yake ya Instagram amekuwa akiannounce na kutoa taarifa mbalimbali kuhusiana na kurudiana kwa penzi la Kajala pamoja na Harmonize. Na siku ya leo Mwijaku ameweza kusanua watu kwamba ifikapo tarehe 15 ya mwezi huu wa 12, yani kwa maana kabla hata hatujaumaliza kuuaga mwaka 2024, tayari watu watakuwa wanaliona penzi ya mahuba la Kajala Frida pamoja na Harmonize Konde Boy Jeshi tarehe 15 ya mwezi wa 12 kupitia Mwijaku ambaye amesema Team Konde Gang wote wanakusanyika katika viwanja vya Leaders Club kwa ajili ya kuhakikisha Harmonize anarudi nyumbani. Yaani Mwijaku ameweza kusanua hayo kupitia Instagram account yake kwa kuandika kwamba tarehe 15 Team Konde Gang tunakutana eneo moja tu Leaders Club kwa kumkaribisha Kajala home. Yani tunamkaribisha Kajala nyumbani tarehe 15 ya mwezi wa 12 katika viwanja vya Leaders Club. Hili swala design kama vile Mwijaku amelivalia njuga kwelikweli kutokana na kile ambacho kinaelezwa kwamba wawili hawa kuna namna ambavyo Harmonize anataka kurudiana na Kajala, lakini inaelezwa kwamba Kajala yeye bado hatufahamu na hayuko nchini kwa sasa. Inaelezwa yuko nchini China, au sio bwana? Na lakini Mwijaku ameonekana akilipambania sana ili penzi liweze kurudi. Hatujui ananufaika vipi na hili penzi, lakini amekuwa akilizungumzia kila muda. Lakini hata Harmonize mwenyewe katika mahojiano ambayo amekuwa akiendelea kufanya na waandishi wa habari, anapokuwa akiulizwa kuhusiana na Kajala, huwa hakuwahi kusema neno lolote baya kuhusiana na Kajala. Zaidi zaidi tu amekuwa akiendelea kumsifia na kusema Kajala ndio mama yao, na hata kupitia katika ngoma ambayo ameshirikishwa katika album ya Marioo Toto Badi, ngoma inaitwa Wangu, humo pia Harmonize ameweza kumsifia Kajala pia kupitia mistari yake kadhaa mule na kusema kwamba hao wengine ni bebe zenu, lakini Kajala ndio mama yenu, au sio bwana? So amekuwa akizungumza maneno mazuri sana kupitia Kajala na amekuwa akimrespect, au sio bwana, mara kadhaa, na hakuwahi kutoa maneno machafu kwa Kajala. So inaelezwa kwamba pia huenda ikawa kweli hizi ndoto zikatimia. Ukiwa kama mtu ambaye unafuatilia industry ya muziki ama shabiki wa Harmonize au shabiki tu hata wa penzi la Harmonize na Kajala, unatamani hawa watu kuwaona tena wakiwa wamerudiana, na kama ni kweli nataka nisikie ukisema kupitia uwanja wa comment. Tiririka hapo, jimwaemwae kwenye comment, alafu tuambie, je, hili swala linawezekana ama Mwijaku tu amekuwa akitupanga na akiwapanga mashabiki wake na mashabiki wa Harmonize na Konde Gang kwa ujumla? Na kama inawezekana, je, unamshauri nini Harmonize baada ya kurudiana tena na Kajala? Ama Kajala naye pia unamshauri nini mara baada ya kurudiana tena? Itakuwa mara ya tatu sasa hii, na penzi lao limekuwa likipendwa ama kapo yao imekuwa ikipendwa na watu wengi sana. Je, wewe ni miongoni mwa watu hao pia? Nataka nisikie ukisema katika comment section, alafu utakuwa umetisha zaidi. Lakini kubwa zaidi ni kuendelea kuwa karibu na sisi. Unakuwaje karibu na sisi? Unakuwa karibu na sisi kwa kubonyeza subscribe, kwa sababu ukisha subscribe unakuwa mwanafamilia wetu wa Perfect Bongo TV. So ni rahisi sana kwa hivyo ni kubonyeza hayo maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe hapo chini, na kwa kufanya hivyo basi utakuwa mwanafamilia ama member wa moja kwa moja kabisa, kwa kuendelea kupata burudani, kwa kuendelea kupata mastori yote makali, exclusive interviews pamoja na mambo mengi ambayo yanakuwa yanatokea huko mitandaoni. Bonyeza subscribe sasa ili uendelee kuburudika zaidi. This is Perfect Bongo TV and we are perfect.